Yamekuwa tofauti na yale ambayo yanazungumzwa na rais. Yanayofanyika kwenye chaguzi za marudio yamekuwa ni tofauti. Kauli za viongozi wa CCM ngazi ya wilaya, ngazi ya mikoa, ngazi za kata zimekuwa ni tofauti kuliko maagizo ambayo rais amekuwa akiyatoa. Sasa najiuliza, je, mama huyu maagizo yake yanapuuzwa au hayafanyiwi kazi au hao wanamdharau? Kuna wakati, ndugu waandishi, nilizungumza wakati mama anaingia madarakani, wakati anaapishwa baada ya hayati Magufuli kufa, niliandika sehemu fulani hivi nikawaambia kwamba kama kuna makosa ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kuyafanya ni huu mwelekeo wa kurithi serikali kama walivyofanya. Nikashauri kama walivyofanya kwamba hivi sasa imeitwa awamu ya sita, kwa sababu of course ilikuwa ni awamu ya tano, lakini baada ya kufariki awamu ile alivyoapishwa Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais, ikaandikwa kuwa hii sasa ni awamu ya sita, ni awamu mpya. Maanake ilipaswa ije na mambo mapya. Huwezi kurithi regime, regime hairithiwi. Regime maanake ni mfumo wa serikali, kwa maana kwamba viongozi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri, viongozi wengine wote wale ambao walikuwa wameteuliwa na mtangulizi wake hakupasa kuwarithi. Ilipaswa avunje serikali mzima, aanze tena, achague watu. Wanaweza wakawa ni baadhi ni wale wale, lakini iwe ni serikali nyingine, sio kuwarithi wale wale, mawaziri wale wale, manaibu mawaziri wale wale, watendaji wa mikoa wale wale, watendaji wakurugenzi wale wale, anabadilisha, anatoa hapa, anapeleka hapa. Kwa sababu hata nchi za kifalme, nchi za kifalme kitaalamu zinaitwa monarchy states. Kiongozi akifa, monarchy state ni nchi ambazo zinarithiwa. Yaani baba akiwa mfalme, baba yangu akifariki, mimi mtoto nashika nchi. Lakini ukisoma historia mbalimbali kwamba hata nchi za kifalme wazazi wao wamekufa, anayekuja kurithi harithi serikali ile, mpaka baadhi ya mawaziri analivunja, wakuu wa mikoa, wawakilishi wa nane anateua wengine, wakurugenzi, watendaji wote anawateua wengine. Ukirithi maana yake ni nini? Ukirithi serikali, regime, huwezi ukairithi kwa sababu yule aliyotangulia alikuwa na mambo yake, alikuwa na maagizo yake. Yale maagizo ni tofauti na wewe. Kwa mfano Tanzania, rais aliyotangulia Mheshimiwa hayati Magufuli, yeye maagizo yake yalikuwa hataki upinzani Tanzania. Alikuwa hataki upinzani. Alikuwa hataki demokrasia Tanzania. Alikuwa hataki kukosolewa. Alikuwa anawaagiza watendaji wote kwamba atakayemtangaza mpinzani hana kazi. Tena anazungumza openly, wazi kabisa. Alikuwa anawaambia nyie wote mpo kwa ajili ya CCM, CCM ndio imewaajiri. Kitu ambacho ni kinyume kabisa na utaratibu. Sasa wewe umekuja na mfumo wa kidemokrasia, huyataki yale. Wale watu uliowakuta ndio waliokuwa wanaagizwa na kutekeleza maagizo yote ya rais, yakiwemo hata kunyima demokrasia, kunyima uhuru wa vyombo vya habari, kuvunja misingi ya kidemokrasia ambayo iliwekwa wakati wa mkoloni mpaka baada ya mkoloni. Mwisho wa siku wewe unaenda kurithi watu wale wale. Unavyoenda kuwarithi wale watu, maana yake ni nini? Ni kwamba wana mentality ya mtangulizi wake aliyepita. Kwa hiyo yale anayowaagiza hawatekelezi, kwa sababu wamejipanga nayo kuhakikisha kwamba sisi tunaenda kuondoa na kuondoa wapinzani. Sisi tunaenda kuhakikisha kwamba CCM inashinda kwa nguvu. Ndio maana unakuta kuna kauli kinzani, maagizo ya rais hayaendani na watendaji wake wale waliotangulia, kwa sababu walizoea rais aliyotangulia kuwapa maagizo ya kuumiza Watanzania. Sasa kosa kubwa la Mama Samia Suluhu Hassan alilolifanya ni kurithi wale watu ambao tayari walishajijenga utamaduni ule ambao sio wa kibinadamu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.